Kwa jina naitwa Almas Hussein Malata, natokea Kimara Suka. Mimi ni mkazi wa Kimara na hapa ndio nakofanyia shughuli zangu mambo ya hoteli. Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Aha. Naona bana mmepigwa na Mazembe, poleni sana.
Ndo mpira ndo soka, lakini vile vile kwanza tume timu nne sasa zimeshaenda huko.
Eh.
Simba imefanya mpaka imeingia robo finali na timu zimeenda zaidi ya nne. Ina maana Simba kwanza wamejitahidi, ila watu wengi watabeza.
Okay.
Ilibidi watu tuishangilie kwanza tufurahi.
Okay.
Imefika mbali sana.
Aha. Nimekuona bana una gazeti la Betika.
Ndiyo, niko na gazeti la Betika, ndo gazeti ambalo habari ya mjini kwa sasa.
Ah, gazeti hii.
Ndo linalofuatiliwa na watu ndo wanaliangalia sana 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 Betika.
Ah.
Ili gazeti vijana wengi wanalipenda, kwanza wanabeti vijana wengi, wenyewe mnajua maisha ya Mtanzania wengi sasa hivi wako kwenye kubeti.
Nini?
Ina maana lilivyotoka ile gazeti limekuwa kama linawaamsha yani.
Okay.
Vijana wengi wamekuwa wanahamasika sana, na nilikuwa naomba mzidi kutembea sehemu na sehemu, sehemu tofauti tofauti, kanda zote ya Kinondoni, Ilala, kote yani Temeke kote yani mtembee. Watu wengi wanahamu sana ile gazeti kulipata na walione.
Ah.
Watu wengi wanalisikia sikia tu hawajajua bado kiundani zaidi. Sasa mnapofika watu kama nyinyi ambao ni wahusika wanakuwa wanajisikia furaha na wanahamasika sana sana sana.
Ah.
Jina langu naitwa Jabir Muhammad.
Okay, unajishughulisha na nini hapa maeneo ya Manzese hapa?
Okay, issue yangu ni mambo ya business ya mambo ya business.
Okay. Wewe unaonekana ni mwana sport wewe.
Da sana tena sana.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi timu yangu mwa da inasikitisha sana, ni jana tushapigwa jana goli 3 na Barcelona.
Ah, okay. Kwa hiyo jana mkeka wako umechanika kwa sababu ulimpa Manchester United.
Umechanika. Mimi nimempa Manchester kusoma laki jana.
Okay, leo na gazeti la Betika, hili gazeti la Betika ambayo inahusiana na michezo ya kubeti. Unalizungumziaje kuelekea michezo ya leo ambayo ni Liverpool dhidi ya Porto, lakini pia kutakuwa na mechi kati ya Man City pamoja na Tottenham.
Bye.
Unazungumziaje kule ili gazeti ya kusaidia katika uandaaji wa mikeka yako ya mechi za leo?
Kupitia ile gazeti kwa sababu najua wachezaji leo timu gani na timu gani, kikosi gani ambacho kipo kinapangwa.
Eh. Eh.
So ina maana najua kabisa kwenye ligi ni timu gani ambayo inaongoza ligi.
Eh.
Kwa hiyo najua kabisa leo nikimpa Liverpool, Liverpool kwao namba 1 kwa sasa hivi kwa sababu Man City ana kiporo.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo Liverpool ana advantage kubwa sana ya kushinda. Ila kupitia gazeti ina maana nafahamu kitu gani ambacho kitatokea kwa Liverpool.
Au sio? Eh. Au sio?
Yeah.
Unalizungumziaje kwa ujumla ile gazeti tangu umeanza kuliona?
Tangu nimeanza kuliona sio siri.
Eh.
Naamini sana kwa sababu ninapoliona ile gazeti najifunza vitu vingi sana.
Okay.
Najua klabu gani leo niipe, klabu gani leo haishindi, klabu gani leo inashinda.
Okay.
Kwa sababu unajua kabisa klabu gani leo inaongoza, klabu gani ambayo iko Big Four na klabu gani ambayo inashika mkia. Kwa hiyo so ina maana kupitia gazeti hili unajua vitu vingi sana.
Au sio? Ni aje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ndani nimekuona umeshika gazeti la Betika.
Yeah.
Inaonekana wewe ni mdau sana wa hili gazeti, sio?
Mimi mdau.
Tangu ni sasa tangu umelishika umeona kuna tofauti gani ukilinganisha na magazeti mengine ambayo yanazalishwa na makampuni mengine?
Ili mimi nimeona gazeti zuri kwanza lina habari za michezo kama hivi, kuna mchezaji wangu huyu wa Manchester United Rashford.
Eh.
Kwa hiyo nimefurahi sana kwanza kumuona huyu mchezaji.
Bila shaka wewe pia unajihusisha na michezo ya kubeti, sio?
Sawa.
Unafikiri baada ya kulipitia kwa muda mfupi kuna vitu gani umeona vya tofauti vinavyoweza kukusaidia kuelekea kutandaza ile mikeka yako ambayo kila siku naifanya?
Vitu nimeona vingi tu kwa sababu kwanza kuna habari nyingi tu za timu ambazo zitakutana na timu mechi zao zilizobaki katika ligi.
Eh.
Kwa maana hiyo nitafuatilia humu, nitajua kwamba timu hii kwa mfano kama Tottenham leo inacheza na Man City, na mimi Man City wapinzani wangu wakubwa sana.
Ndio.
Sababu mimi ni Man United. Umeona?
Eh.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuona habari hizi. Na baadaye nitaenda kubeti Man City leo lazima apigwe na Tottenham.
Au sio? Kwa hiyo leo umempa Man City.
Leo nampa Tottenham, siwezi kumpa Man City kwa sababu mpinzani wangu.
Ah.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.